Jeshi la Polisi Mkoa wa Mwanza tunamshikilia mwanamke mmoja aitwaye Rahel Matalaka, umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Lugenge, kwa tuhuma za kumpiga hadi kumuua mtoto wake wa kiume aitwaye Maliatabu Costantine, umri wake ni miaka 10, mwanafunzi wa darasa la pili shule ya msingi Ikelege. Tukio hili la kusikitisha na ambalo sio la kibinadamu, ambalo wengine wanaita la kinyama, mimi nasema ni zaidi ya unyama, maana hakuna hata mnyama anayeweza kumuua mtoto wake. Limetokea tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2018 majira ya saa 1 za usiku. Hii ni baada ya mama wa marehemu kuletewa malalamiko kwa mtoto wake alikuwa akiangusha na kuiba maembe kwa jirani. Ndipo mtuhumiwa alipatwa na hasira na kumpiga mtoto wake kwa kutumia fimbo sehemu mbalimbali za mwili wake, hali iliyopelekea mtoto kupoteza fahamu na baadaye kufariki dunia. Mtuhumiwa huyu ambaye namuita mama katili sana, baada ya kuona amefanya kitendo hiki ambacho ni cha kikatili, ukatili uliopita kiasi, na akagundua kwamba tayari ameshamuua mtoto wake aliyokuwa mwanzoni anamuita mtoto mpendwa, aliamua kutaka kulichezea jeshi la polisi. Alimchukua marehemu akamning'iniza kwa kanga yake kutaka kuishawishi jamii kwamba mtoto huyu amejinyonga yeye mwenyewe. Baada ya hapo akaanza kulia kwa uchungu akigaragara kuonyesha kwamba mtoto wake amejinyonga. Vijana wa jeshi la polisi, wataalamu wanaoweza kuchunguza chanzo cha vifo, baada ya kufika pale wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa wilaya na kuangalia tukio jinsi lilivyo, wakasema hapana, huyu haiwezekani kujinyonga mwenyewe kwa sababu za kitaalamu tunazozijua sisi wenyewe. Lakini baada ya mahojiano ya kina kwa mama huyu mkatili, alikiri kwamba ni kweli alimpiga mwanaye hadi kusababisha kifo chake, na ili kujaribu kukwepa mkono wa dola ndipo alipoenda kumtundika. Huo ni ukatili tena mwingine. Lakini wanahabari, jopo la madaktari bingwa wa kuchunguza vyanzo vya vifo ambavyo tunaita forensic pathologist wamethibitisha pasi na mashaka kwamba chanzo cha kifo cha mtoto huyu aliyekuwa na umri mdogo sana si kujinyonga, bali imetokana na kipigo kikali alichokipata.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.